Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko hapa katika birthday ya Dr. Kumbuka, lakini tumekutana na baba yake Meja Kunta. Watu wangependa kujua baba yake Meja Kunta anajishughulisha na nini, kwa sababu tunaona mwanae ni muziki. Je, baba yake naye ni muziki au ni tofauti na muziki?
Hapana, mimi sio muziki. Mimi ni mfanya biashara. Mimi najishughulika nafanya biashara ya kuku hai Temeke Studio. Yeah.
Na makazi yenu rasmi ni wapi?
Yeah?
Makazi yenu rasmi ni wapi?
Makazi rasmi ni Mtoni Mtongani. Mtoni Mtongani ndipo nilipozaliwa na ndipo nilipokulia. Lakini kwa hivi sasa nina mji wangu Kongowe, unaingia ndani kunaitwa Luzando. Ndio mji wangu nilipojengea huko.
Okay, na una watoto wangapi wewe?
Na watoto wanne. Wanne.
Okay, Meja Kunta ni mtoto wangapi?
Meja Kunta ni mtoto wangu wa kwanza.
Ilikuwaje Meja Kunta akaingia kwenye muziki? Ni kwamba kuna mtu ambaye anajihusisha na muziki kwenye familia yako au ni vipi?
Hapana, kwenye familia hakuwa na kipaji chochote ambacho kijihusisha muziki. Na kama kilikuwepo hakuweza kuendelea. Lakini Meja Kunta ni Mungu tu alimjalia kipaji na ameamua kukiweka wazi kipaji chake. Hivyo yani.
Na support yako kwa mwanao ikoje? Kwa sababu hatujaona kwenye mitandao kwamba kusema labda baba Meja Kunta akaposti hichi cha mwanae. Unajua wazazi waga nao wana support. Hatujajua wewe support yako kwa mwanao ni ikoje.
Mimi support yangu mwanangu ni kubwa sana. Acha ukijiachilia katika mtandao. Ukiingia katika mtandao ukinisearch utaniona. Lakini support yangu ipo kifamily. Meja Kunta hafanyi jambo bila kurudi nyumbani. Ukiwa na jambo lolote ambalo linamtatiza, kuna jambo lolote anaona lina mwanga mbele, lazima arudi nyumbani. Baba, kuna 1 2 3. Naambia hilo liko okay, ili hapana, ili kwa hivyo. Ndio support yangu.
Tangia aanze muziki, kuna kitu ambacho alisha kukifanya wewe kama mzazi ukakwazika?
Hapana.
Na ikitokea utafanyaje?
Hapana. Ikitokea itategemea kitu cha namna gani. Na siwezi kukwazika kwa sababu Meja Kunta ni kijana mdogo. Mtu mtoto wako lazima uende naye bega kwa bega kuangalia nini anachokifanya. Kwa hiyo nikiona hiki anachokifanya sicho, nitarudi nitamweka chini. Hiki unachoenda nacho sicho. Nenda njia hii. Siwezi kukwazika kwa nini umefanya hivyo, hapana. Yeah.
Unampa neno gani Meja kutokana na muziki wake na kazi yake ambayo anaifanya?
Meja Kunta namwambia asibweteke. Meja Kunta alipo hivi sasa, ukichukulia wasanii wanamuziki wa Singeli, sidhani kama na mpinzani Meja Kunta. Asilewe sifa. Meja Kunta afanye kazi. Yaani hilo ni kubwa. Na support sana muziki wake. Kwa hiyo naomba apambane, asione kwamba baba ameshamaliza. Hilo tu.
Wewe kama mzazi unatoa support yako, lakini kuna watu wa nje ambao wanamsupport Meja Kunta kutokana na kazi yake anayoifanya. Wewe unaionaje? Support ni kubwa, size ya kati au ikoje?
Support ni kubwa sana, tena nashukuru sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila bila ya kuwapa heshima yao meneja wa Soiso, mkurugenzi wake Jimeka. Wao ndio walomfanya Meja Kunta akawa Meja Kunta. Na kuna vijana ambao walikuwa wameanza nao chini Uswahilini, inapofikia kila level fulani lazima ipande. Leo yuko na kina Wasoiso, kesho atakuwa na wengine, tunategemea aende juu zaidi.
Tuliona Meja Kunta alikuwaga karibu sana na watu wa WCB. Watu wakajiuliza kwamba ni kwamba amesajiliwa pale au anaelekea kusajiliwa. Kwako wewe ilikupa pressure gani au maono gani kwamba mwanangu anatoka huku anaenda kwenye level hii? Wewe kwako ulichukuliaje?
Mimi kwangu nachukulia vizuri sana, kwa sababu kila mmoja anapenda atoke hapa alipo awe juu zaidi. WCB leo ukizungumzia ni logo kubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Leo wako na akina Jimeka. Ikifikia kuwa na WCB nitasupport. Kwa hiyo mimi naombea itokee hali hiyo. Yeah.
Okay, tuzungumzie swala lile la Meja Kunta kuzushiwa kipindi kile kwamba alifariki, lakini tukaja tukapewa taarifa kwamba ni mzima. Wewe kama mzazi, taarifa kwanza ilivyokufikia wewe ulikuwa katika hali gani na ulikuwa mazingira gani?
Uzuri kwamba ni mwanaume kidogo unakuwa na ile imani. Taarifa ilinifikia ilinistua sana. Lakini nikafanya uchunguzi wa kina, nikaona Meja Kunta hajafariki. Nilipogundua kama hajafariki nikawa na furaha, na yote yalikuwa yametokea nikasamee, nikamwambia mwanangu ndio changamoto, pambana. Leo Meja Kunta hana stress tena ya yale yalotokea.
Lakini watu ambao walizusha swala lile ni watu wake wa karibu. Mpaka sasa hivi bado na mawasiliano nao, kwa sababu sio kitu cha kawaida watu wake wa karibu wamzushie jambo kama hilo.
Ni watu wake wa karibu na sijui nini walikuwa wamekilenga. Lakini kitu nilichokuangalia, Meja anatoka wapi anakwenda wapi.
Je, hawa watu wake wa karibu walifanya hili kwa lengo gani? Kama ni lengo zuri, napiga makofi, Mungu amsaidie. Kama lingekuwa lengo baya, nisingezungumza leo hapa. Tayari ungekuwa na story nyingine. Lakini nimesamehe yote yalopita, tumeganga yajayo. Leo nafikiri Meja Kunta yuko mkoani sasa hizi, anamsupport Mheshimiwa Rais. Yeah.
Ni kitu kizuri, lakini kwa swala hilo hilo watu walikuwa wanasema kwamba Meja Kunta alifanya hivyo kwa ajili tu ya kiki ili atoe mziki wake wa Wanga Wabaya. Na kweli tuliona baada ya tukio hilo tu akatoa wimbo kwamba Wanga Wabaya. Kwa kweli mzazi unalizungumziaje? Ni kweli au ilikuwa ni kwamba tu alifanya hivyo ni kama kiki?
Mimi kama mimi mzazi, mimi naamini Meja Kunta lile swala alikumuhusu kama yeye. Meja Kunta kweli alipata ajali. Baada ya kupata ajali, simu yake ikawa imepotea. Baada ya hapo mpaka anarudi, anafika nyumbani, anafika hotelini, hakujua kinachoendelea. Lakini watu ambao walikuwa tayari wamejua Meja Kunta kuna mazingira fulani, wakaipeleka hewani. Baada ya kutanda mpaka inafika asubuhi, Meja Kunta anapata habari kuna jambo moja, kuna lingine. Meja Kunta mwenyewe alilia sana. Alilia sana kiasi kwamba hata mimi nilijisikia vibaya na nilimfanyia dua kabisa. Nikamwita Meja nikamwambia ndo changamoto ya muziki nilishakwambia mapema. Kwa hiyo hii ichukulie vitu vya kawaida. Njoo nyumbani, karudi nyumbani tukafanya matambiko. Baada ya kufanya matambiko maisha yanaendelea. Lakini baada ya tukio lile, kwa uchungu wake akajifikiria nini kwamba hizi ni changamoto, lakini changamoto hizi kuna wengine wanapenda na kuna wengine hawapendi. Wasiopenda hawa ni wanga. Ndio akatunga ile nyimbo ya Wanga Wabaya. Na Lava Lava sio kwamba amemuomba afanye naye ile nyimbo kwa sababu ya tukio lile. Lava Lava alishamuomba muda mrefu, lakini kutokana na ukubwa wa WCB ikawa tutafanya hapa, tutafanya pale, tutafanya hapa, ilipofikia akaona kweli hapa Meja kwa tukio lilompata, wacha nimsupport. Ndio ile nyimbo ya Wanga Wabaya, na inapasua nje ya nchi mpaka Marekani, nafikiri umeiona. Hey.
Lakini kuna watu wanasema kwamba muziki ambao anaufanya Meja Kunta yani ni kama ladha ile ile, yani anarudia nyimbo ya Mamu Meja Kunta, yani nyimbo zake atakaimba hii na hii ni toni ile ile. Kwa kweli mzazi unaizungumziaje?
Mimi sijaiona mbaya kwa sababu kitu kimoja, mimi naamini Meja Kunta kitu anacho, ila nyimbo nyingi ambazo anazirudia sio ambazo zilizokuwa zimeiti mwanzo. Meja Kunta kabla hajafikia hapa alipo, kuna nyimbo nyingi ametoa mwanzo, lakini zilikuwa hazikupata jina kama ile nyimbo ya Mamu. Kwa hiyo anachokifanya kwamba zile nyimbo za mwanzo anachukua kipande anaweka hapa, anachukua kipande anaweka hapa. Akishamaliza zile utaona vitu vyake. Yeah.
Okay, neno moja kwa watu ambao wanamfuatilia Meja Kunta, kazi zake na kila kitu ambacho anakifanya.
Mimi kwa Meja Kunta wanaofuatilia kazi zake na hasa kwa wale watu wazuri na watu wake wa karibu kama management yake, na hapa supporter, naomba Mwenyezi Mungu awajalie waendelee hivyo hivyo. Meja Kunta mwaka utavyokwenda, ukigeuka mwaka huu mpaka mwaka ujao, Meja Kunta anaweza kawa kama Diamond.